Majina naitwa Lilian Malaki Omoro, natokea Musoma mjini. Mimi ni mjasiriamali. Hizi shughuli tunazifanya ni kikundi kinachoitwa Culture Woman Group Musoma mjini. Tunashughulika na utengenezaji wa urembo wa shanga, mfano shanga za mikononi, heleni, shanga za ina maana nikisema shanga za mkononi tunatengeneza za kiume, za kike, heleni kwa ajili ya wakina mama, tunatengeneza batiki, tuna design mashati na magauni ya wakina mama. Vitu tunavyotengeneza kikundi chetu cha Culture Woman kama hivi vinavyoonekana hapa.
Mimi kwa majina naitwa Paulina Boma. Ni mkazi wa Mugumu katika wilaya ya Serengeti na mkoa wa Mara. Tuko hapa viwanjani katika maonyesho haya, tuko kwa ajili ya kuonyesha bidhaa zetu ambazo tunazitengeneza wenyewe. Na bidhaa zenyewe tunazotengeneza ni kama unavyoziona hapa mezani na pale juu. Yale tukianzia kwa nyuma, haya ni mavazi ya ngozi yaliyotengenezwa kwa ngozi ya mbuzi, ni sketi pamoja na blouse. Ni mavazi ya kutengenezwa kwa kutumia mavazi nani ya ngozi. Ukija kwa upande huu, hizi ni tulizosindika kienyeji na hii tumesindika kwa kutumia mashine kwa ajili ya kuexport kwenda nje. Na tukianzia hapa mbele tena, tuna hizi kofia tunazitengeneza, tunazishona na kuziprinti. Kofia hizi tunazishona ni za Serengeti, ni kwa ajili ya wilaya yetu ya Serengeti na hifadhi zetu za taifa. Kwa mfano, wageni wanaoingia katika wilaya hii wanapenda kununua kitu cha Serengeti. Kwa hiyo ndio maana tunalenga kutengeneza vitu vyetu vya Serengeti. Ukija kwa hapa mbele tuna vitu pia mazao ya baharini ambayo yametengenezwa ni vitu vya ushanga. Tuna vitu vya ushanga, tuna vitu vitengenezwa kwa kutumia nani migomba ya ndizi. Naomba nikuonyeshe hapa. Hizi ni vikapu vimetengenezwa kwa kutumia mazao ya migomba kama unavyoziona. Na hizi ni table mat, imetumia mazao yetu ya asili ya migomba. Ni table mat ya manani makubwa, na hizi ni coasters za migomba, lakini pia hizi ni za kutengeneza, hizi pia ni za mezani, ni coasters zilizotengenezwa kwa migomba. Hizi hapa ni mazao nani hii. Hizi zimetengenezwa kwa ajili ya kuchezea ngoma. Pia ni vazi la kuvalia mavazi haya ambayo ni ya ushanga unayaona. Na ukija hapa, hizi ni table mat za ushanga. Table mat hizi za mezani. Kuna hizi box jewels kama unavyoziona hapa. Hii ni za kuwekea vitu mbalimbali vya thamani, hata coils unaweza kuweka huko hizi. Na hii ni vikombe vimetengenezwa na mti kama unavyoona. Na sebuleni kwako pia unaweza kuweka hizi. Hii ni ashtray, mgeni akija, iliyotengenezwa kwa miti ambayo ni mali asili yetu pia. Tunakata badala ya kuzinga nguo, sasa hivi tunakata zetu kabisa hizi za kuweka kichwani. Wito wangu kwa wakina mama wa Serengeti, ninawakaribisha sana waje kwa wingi katika maonyesho haya, waje kujifunza vitu mbalimbali ambao mama wenzao tunafanya na kubadilishana mawazo.
Kwa majina naitwa Martha Joseph, napatikana karibu na sheli ya River Oil. Najihusisha sana na masuala ya M-Pesa, pia natengeneza karanga za mayai, kuna karanga pia za kawaida, karanga mbichi ambazo nachanganya na chumvi. Pia karanga za mayai kuna za aina hii nauza shilingi 500, ila kwa watakaohitaji kwa bei ya jumla nawauzia shilingi 400. Kuna package hii hapa pia naiuza kwa shilingi 800 Ambapo mtu akihitaji kununua kwa bei ya jumla namuuzia kwa shilingi, naiuza 1000, akihitaji kuinunua kwa bei ya jumla namuuzia shilingi 800, na bei ya jumla naanzia karanga 10. Pia natengeneza kokoto. Hizi karanga ni za mayai, nachanganya, naweka sukari, mayai, baking powder, vanilla, na ni nzuri, ni tamu pia. Pia najihusisha na kutengeneza kokoto za design hii hapa. Natengenezea ngano, vanilla, sukari pamoja na maziwa na iliki ikiwemo. Nawakaribisha sana.
Tunakingojea katika uwanja wetu huu.
Evans Amos Marwa ni kapteni wa timu ya Kibo FC.
Wamekuwa kama vifurushi, lakini kwa sababu mara ya kwanza walitolewa na timu ya Pepa kwa mikwaju ya penalty, ndio walitolewa na timu ya Nyerere kwa mikwaju ya penalty, lakini wakapewa nafasi wakamtandika mtu 7.
Tunashukuru uandaaji wa ligi hii kwani ni sehemu mojawapo ya kuweza kuwakusanya watu mbalimbali kutokana ili kuepuka na mambo mbalimbali.
Naitwa Penina Daniel, natokea katika shule ya sekondari Mapinduzi Day. Nimekuja hapa kwa mashindano ya netballers, lakini mchezo ulikuwa sio mgumu sana, inahitajika tu mazoezi. Pia nawashukuru Azania Benki na wadau wengine waliodhamini haya mashindano kwa sababu yanakuza vipaji. Na tena nawaasa wanafunzi wenzangu kuwa wasiogope michezo. Michezo ni afya, pia ni ajira.
Naitwa Leticia George Doto, natokea katika shule ya sekondari Mugumu. Mimi hapa ni mchezaji wa netballers. Nimekuja hapa kushiriki katika mashindano ya kata. Mimi hapa nimeshiriki mashindano ya kata, lakini nimefurahi sana kuwa mshindi wa leo. Nawashukuru sana waanzilishi wa hili tamasha kwa kutuanzishia sisi wanafunzi na hata wananchi wa hapa Serengeti kuwa na haya mashindano.
Mtangazaji, kwa jina naitwa Huseni Nyarukoba Paulo au jina maarufu linalojulikana naitwa Mzee Matembo. Mimi ni makamu mwenyekiti wa bonanza ambao ni la Jamii Forum, ambalo bonanza hili na mawazo haya yameanzishwa na Mheshimiwa Diwani wa kata ya Morotonga, ndugu yetu mpendwa wetu Musa Magasi. Lakini baada ya kupata wazo hili, nia na madhumuni ni kwa ajili ya kuwakusanya vijana kwa pamoja, lakini vile vile ni kwa ajili ya kuweza kuwaweka wajasiriamali ili kusudi waweze kuonyesha bidhaa vyao ambavyo wanavyokuwa wanaweza kuvitengeneza ili kusudi kwa ajili ya kuweza kujipatia fursa hasa katika upande wa kibiashara. Baada ya kukaa na kuchakata wazo hili, na sisi kama wadau au viongozi ambao tuliopendekezwa kwenye kamati hiyo, tulivyoitwa tukashirikishwa katika mawazo haya pamoja na wajumbe wenzangu ambao tunashirikiana nao, kwa kweli tuliona ni jambo jema. Cha kwanza tulichokiangalia ni katika kwa ajili ya kuweza kushirikisha timu za mpira. Lakini katika timu za mpira katika wilaya yetu ya Serengeti tulikuwa na mazoea kwa ajili ya kuweza kuzitumia timu zetu ambazo zinatoka katika mji wetu wa Mugumu. Lakini tuliona sasa tuweze kupeleka mawazo haya vijijini ili kusudi wale wa vijijini nao wajione kwamba kuna fursa. Na ndio maana ukakuta kuna timu zimekuja za aina mbalimbali, Nyansurura, wapi, kutoka sehemu mbalimbali, Muungano kule wanaotoka kata ya Kiambai, Rwamchanga, Miseke, ili kusudi kwa ajili ya kuweza kuja kushiriki. Nia na madhumuni ni kwa ajili ya kuweza kuwakusanya vijana na kwa ajili ya kuweza kuonyesha talenti zetu, kwa sababu tunaamini kwamba michezo ni afya, pia ni ajira. Tamasha ni fursa kwa vijana, kwa sababu tamasha hili sio kwamba linajumuisha watu wa Serengeti tu. Wapo watu wametoka sehemu mbalimbali, unavyoona kuna watu wametoka Musoma na sehemu mbalimbali. Mimi niseme tu wazi kwamba kwa kweli mimi kama makamu mwenyekiti wa bonanza hili, kwanza namuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa kazi kubwa anayoifanya hasa katika upande wa masuala ya michezo. Kwa kweli niseme sasa tumepata rais ambaye ni makini na rais ambaye anayetetea nafasi za vijana.
Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.